Bwana Yesu asifiwe. Karibu mpendwa mtazamaji wangu, tunaendelea kujifunza na kuna vitu vingi ambavyo Bwana Yesu anaendelea kuachilia kwetu kupitia neno lake. Tutaenda kuangalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 26 na 29. Kuna vitu Roho Mtakatifu atatufundisha. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 17:26 anasema, Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akasema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata atukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakasema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapa alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu iliwaka juu ya Daudi akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi makosa yangu ni nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikueleze kitu kimoja, mtu wa Mungu. Unapoanza kuielekea hatima yako, unapotaka kuelekea kesho yako iliyo bora, huwa kuna vitu vinainuka njiani. Na ninachotaka nikukumbushe leo, usihangaike na vitu hivi ambavyo vinatokea njiani unapokuwa ukielekea hatima yako. Wewe endelea mbele ukitazama ni wapi unapokuwa unaelekea. Nataka niongee kitu gani kupitia huu ujumbe tuliousoma kutokana na hiki kitabu cha Samueli. Daudi ameenda, ametumwa na baba yake awapelekee chakula ndugu zake huko vitani waliko. Lakini amefika kule amekuta watu wanakimbizana kwa habari ya yule Mfilisti Goliath, wakiogopa kwa sababu ya hali ambayo walikuwa nayo, wanajua yule Mfilisti anavyoenda kuangamiza jeshi la Bwana. Lakini yeye akataka kuuliza kwa sababu halikuwa ajui nini ambacho mfalme amesema kwamba atakayemuua mtu huyu atafanyiwa kitu gani. Akaanza kuuliza, lakini wakati akiuliza ndugu yake akasikia, ambaye ni kaka yake kabisa na sio mtu ambaye, akaanza kumsema na kujua wewe kiburi chako, umekuja maneno yako nini. Tumesoma kwenye huu mstari kuanzia mstari wa 28, anasema naye Eliabu mkubwa wake akasikia hapa alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako. Mimi nakujua kiburi chako. Je, ni kweli Daudi alikuwa na kiburi? Hapana. Je, ni kweli alikuwa ameenda kuvitazama vita ndicho kilichokuwa kimemtoa nyumbani? Hapana, ametumwa na baba yake apelekee wa ndugu zake chakula. Lakini hayo yanainuka kwa sababu kaka yake hasira imeshampanda. Kuna watu wanapoona unataka kuielekea kesho yako iliyo njema, iliyo bora, hatima yako inataka kutokeza sasa, watainuka njiani ili kukuzonga, kuhakikisha ufikii kule unakotakiwa kwenda. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Anahakikisha atakuinulia vitu. Wengine watakusema unajisikia, wengine watasema una kiburi, wengine watasema una dharau, vingine vitainuka, huenda ni magonjwa. Lakini shetani anachotafuta nini? Upoteze dira kuangalia kule mbele ulikokuwa ukielekea, uanze kutazama hivi vitu vya njiani. Nataka nikusii mtu wa Mungu, usipambane na vitu vya njiani unapokuwa ukielekea kesho yako. Tazama kesho yako iliyo bora, focus kwenye kesho yako. Hivi vya njiani ni sawasawa na matawi, wala sio shina. Wewe nenda mbele ambako unatakiwa kwenda. Ndio maana hata wana wa Israeli wakati wakitoka Misri utumwani, walipofika kwenye bahari ya Shamu walianza kulia. Mungu aliwaambia kitu gani? Alimwambia Musa, kwa nini mnanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Kwa hiyo hiki unachokutana nacho huenda ni bahari. Bahari yako ni nini? Magonjwa, ni maneno, ni ugumu wa kiuchumi. Usiangalie hivyo kukupoteza ili usipate kufika ambako Mungu amekusudia kufika. Angalia Daudi anaambiwa na kiburi. Angalia umekuja kuvitazama vita, tunakujua wewe. Wengi wanasema hayo maneno, na mara nyingi hata wewe unayenisikiliza vitu hivyo vinatokea, huenda hata wewe unayenisikiliza vimekwisha kukutokea. Nataka nikwambie, ukihangaika na hivyo vitu vya njiani vitakupotezea kufika mahali ambapo Mungu anataka ufike. Tazama wapi ambapo Mungu amekwambia unatakiwa kuelekea. Hivi vya njiani visikupunguzie mwendo. Ndio maana hata na yule mwanamke alipopanda Alipomuita yule mwendesha farasi, alimwambia usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Hivi vitu vya njiani visikupunguzie mwendo, hakikisha unaendelea ufike mahali ambapo Mungu amepakusudia. Na hivi ukivipotezea, hakika utafika mahali unapotakiwa kwenda, lakini ukiviangalia hivi vya njiani vitakuchelewesha kuifikia kesho yako iliyo bora. Nikusii mtu wa Mungu, achana na takataka za njiani, angalia njia iliyo kuu, na Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Shetani kazi yake ni muongo, anakuja kutuongopea ili uanze kupoteza muda, lakini Yesu amesema tukikanyaga kwenye njia ya kwake, yeye atatufikisha salama. Amesema tusiogope. Amen.